Tulimwita Karia alikuja, na yeye tulimwita aje, hakuja. Sasa kanuni zinataka aliyeleta pingamizi aje mwenyewe, sio wakili wake, aje mwenyewe, ndio kanuni zinavyotaka. Sasa hii kesi nayo ngumu, hii sio ngumu. Tulimpa fomu tu bwana, chukua. Aliosaini nani?
Simenipa nishuti.
Mtendaji mkuu wa Yanga. Ni wewe? Hapana. Hata sifa tu ya kusikilizwa hana. Sababu sio alioleta nini? Sio alioleta pingamizi. Lakini niwaambie tena wale mawakili watano, mpira una taratibu zake. Kwenye mpira hata walalamikaji wana sifa, yaani ili ulalamike, ili fanya nini? Ulalamike kwenye mchakato wa uchaguzi lazima uwe na sifa. Cha kwanza uwe ni memba wa TFF. Memba wa TFF. Na memba wa TFF wana makabila haya matatu. Memba wa kwanza ni vilabu 16 vya ligi kuu, ambao hawa wajumbe wao wenye viti wanapiga nini? Wanapiga kura kwenye mkutano mkuu. Memba wa pili ni vyama vya mpira wa mikoa ambao wao huwa wanatoa wajumbe wangapi? Wawili kwenye mkutano mkuu, mwenyekiti na mjumbe wa mkutano mkuu. Memba wa tatu ni zile affiliated association za TFF tano: chama cha wachezaji wa zamani, chama cha madaktari wa mpira nini wa miguu, chama cha mpira wa wanawake, alafu tuna chama cha waamuzi na chama cha makocha ambao hawa huwa wanawapiga kura watatu watatu kwenye mkutano mkuu. Hawa ndio wana sifa za kulalamika huko, sio kila mtu anakwenda. Ndio maana ile kauli mtu wa mpira lazima ujue haya mambo. Sasa kushangaa wewe wakili alafu haya mambo huyajui. Kwa hiyo hata kule kwa msajili, msajili hana haki ya kuwasikiliza kwa sababu hawatokani na hivi vitu. Wakasome sheria, na sio kusoma tu, wazielewe. Baada ya kusema hayo, tutaitoa press, mtaiona, tutawapeni taarifa ipo hii hapa, sio siri, tunatakiwa tubandike hii hapa, tutabandika na tuwapeni kopi kwa ajili ya ripoti, mtaona. Kwa hiyo kwenye upande wa urais ambaye hana mgogoro na kanuni ni ndugu Wallace Karia. Wale wagombea wanne wana mgogoro na kanuni, sio na kamati. Wana mgogoro na kanuni, yaani kanuni zimetungwa zimeweka sifa. Kwa maana nyingine hawana sifa kwa mujibu wa nini? Wa kanuni. Kwa hiyo wale wana ugomvi na kanuni. Kwa wa kamati tendaji katika watu 17, 10 hawana mgogoro na kanuni. Kwa hiyo hao ndio wamepita kwa ajili ya mchujo wa kwanza wa awali, tukisubiri matokeo ya rufaa kwenye kamati ya rufaa ya uchaguzi. Ukiona mapingamizi, inawezekana sisi tumekosea. Umeona eh? Sababu sisi pia wanadamu eh? Au mtu anahisi tumemuonea, ana haki ya kukata nini? Rufaa, ili na sisi tukajitetee. Na sisi tutetee rais tu jamani, hizi kanuni Zimetungwa na mkutano mkuu wa TFF. Kwa hiyo sisi TFF wametoa kanuni, tumezisoma hizi hapa. Hatukumuonea mtu kwa mambo ya kutoka kichwani. Wewe bana huna sifa kwa mujibu wa kanuni hii. Tumemaliza. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, asanteni. Kwanza mawakili wana mgogoro kwenye endorsement. Nimeongea tu namna walivyokuwa wanafanya mambo yao. Kwa mfano yule jamaa anakuja hapa, kanuni zinasema anatakiwa kuja kuleta malalamiko, alioleta malalamiko ndio atokee mwenyewe. Alafu yanatumwa kama mwakilishi, wakati kanuni hazisemi mwakilishi aje. Zina maana anajua anachokifanya. Au kanuni zinasema hivi, wanaopaswa kulalamika wawe ni wanaotokana na membership ya TFF. Nimewataja vile affiliated association, nimetaja vyama vya mpira wa mikoa, sawa? Nimetaja pia na vilabu vya ligi kuu. Hawa hawako kwenye kabila. Wanapata wapi kuja kuzungumzia mpira?
Swali langu la msingi ni kuhusiana na kanuni.
Kanuni hazina shida.
Yaani kwa upande wako wewe
Upande wangu mimi hazina shida.
zimesainiwa na BMT kwa maana msajili mkuu.
Hazina shida kanuni. Wewe nani kwambia zina shida?
Na kanuni huwa zinakuwa zinasajiliwa wakati gani? Wa kipindi ambacho yeah.
Na hizi kanuni kwa taarifa yako ndizo tulizotumia 21. Bahati nzuri mimi nimekuwa mwenyekiti wa hii kamati uchaguzi wa 21 niliusimamia mimi mwenyewe. Uchaguzi wa 17 niliusimamia mimi, nilikuwa mjumbe. Mwenyekiti wetu alikuwa Advocate Kuuli. Mimi kwenye michakato nimekuwa mwenyekiti wa nidhamu hapa TFF na nimekuwa mwenyekiti wa uchaguzi kwa miaka mingi kidogo. Kwa hiyo hakuna kipya. Alafu sasa kwa taarifa yako sasa, ukisoma Article 37, sawa, chombo kinachotakiwa kubadilisha kanuni, katiba ni nini? Mkutano mkuu. Mkutano mkuu ndio umebariki. Baada ya mkutano mkuu kubariki, wanasajili. Sisi kazi yetu jamani, tutafanya mkutano tarehe fulani, kanuni zetu za uchaguzi hizi hapa. Kwa hiyo mimi kazi yangu kufuata kile mlichopisha kwenye mkutano wenu. Kwa hiyo vilabu vinavyolalamika walipitisha hii hapa. Kama kuna watu wa mikoani wanalalamika walipitisha. Kama sijui kuna hiyo hawa hizi affiliated association chuma walipitisha wenyewe. Sawa eh? Kwa hiyo kazi yangu mimi ni kuweka kwenye utekelezaji kile ambacho mkutano mkuu ambacho ndio chombo halali wamepitisha. Kwani wewe nani kakwambia hazijapitishwa?
Nataka tuthibitishie.
Sasa alafu hata wewe rafiki yangu unarudi kule kwenye mawakili. Chombo kinachopitisha hii si mkutano mkuu? Anayeendesha katibu mkuu, anayesimamia mkutano mkuu nani? Si katibu mkuu wa TFF? Hili ndio swali lake. Mimi simjibii. Mimi niambie mambo ya uchaguzi hapa, tumekula vichwa vingapi?
Sawa. Sawa, kwenye hilo hilo. Ni hilo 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 hajanijibu vizuri, ndio maana namuuliza tena. Ulizungumzia kwamba TFF inafuata matakwa ya FIFA.
Sio mimi.
Sawa, umezungumzia hapa kwa katiba.
Katiba.
Katiba inazungumzia hivyo.
Katiba article 14 ya FIFA kwa useme mimi.
Sawa. Tupe status ya BMT kama chombo ambacho ni cha serikali kwa ajili ya michezo. Status na TFF huwa ina follow kitu gani kwa BMT, na BMT wanahitaji kitu gani kwa TFF?
BMT ni mlezi wa vyama vyetu vya michezo. Sawa eh? Lakini kwenye structure ile ya FIFA BMT haimo. Structure ya FIFA.